Tengeneza chati au jedwali. Tengeneza chati au jedwali. Tengeneza chati au jedwali. Hapa tunaambiwa Uzima anaandika Uzima. Uzima ni jina la mtu. Uzima anaandika maembe ambazo anauza kila siku. Siku ya kwanza, siku ya pili, tatu, nne. Hapa. Na anasimamia hapo. Siku ya nne basi atauza maembe ngapi? Amekuwa akiuza hizi maembe, alafu anauza hizi, anauza hizi. Inaonekana hapa anaenda na mara nne. Mara nne, mara nne, anaongeza nne, ataongeza nne, afikie maembe 39. Hiyo ndio jibu. Kwa nadhani hii itachukua muda mrefu. Hapa kuna vipindi kwenye runinga. Kuna vipindi. Runinga, televisheni, runinga kwenye runinga. Hapa kuna wanyama pori. Inaanza hapa hadi inaenda hadi hapo. Kuna habari. Inaanzia hapo, inaishia hapo. Kuna uhandisi duniani, uhandisi. Uhandisi inamaanisha nini? Engineering duniani. Kama kipindi kama mega projects. Aya. Ni kipindi gani ilichukua? Ni kipindi gani ilichukua muda mrefu? Gani ilichukua muda mrefu? Ilichukua masaa ngapi? Aya. Hii inaonekana ilichukua saa moja. Hii ilichukua saa moja dakika hiyo. Kwa sababu ukisonga saa moja, tuseme tumetoka saa 7, tumefika saa 8. Hii ni saa moja. Alafu dakika hizo. Saa moja dakika hiyo. Hapa saa moja itaishia wapi? Itaishia kutoka hapo unatoa, unaandika hivi. Unatumia kila kitu ambacho umesoma hadi sasa. Ni toa hiyo 30. Kwa hivyo hii ni masaa ngapi? Ni saa moja. Saa moja inaishia hapo. Kwa hivyo saa moja dakika 30. Gani ilichukua muda mrefu? Uhandisi duniani. Ilichukua masaa ngapi? Ilichukua saa moja dakika 30. Hiyo leseni imeisha hapo, asanteni.